Maonyesho ya 12 ya biashara ya Afrika Mashariki, Mwanza East African Trade Fair. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ni maendeleo ya viwanda ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki inawezekana. Kama mnavyojua, nchi yetu tumejikita kwenye swala la viwanda, na sisi kama TCCIA tunaungana na serikali kuweza kusimama na msimamo huo kwamba kuwa na maendeleo ya viwanda katika nchi yetu inawezekana, lakini vile vile kuwa na maendeleo ya viwanda katika nchi zetu za East Africa ni jambo ambalo linawezekana. Tanzania Chamber of Commerce and Industry and Agriculture TCCIA Mwanza ndio waandaaji na wasimamizi wa maonyesho haya ya biashara ya Mwanza East African Trade Fair. Maonyesho haya yalianza kunako mwaka 2006 yakiwa na washiriki wapatao 43, na mwaka huo walitembelea wananchi au wananchi wapatao 2315. Tangu mwaka huo 2006 hadi mwaka huo 2017, maonyesho haya yameendelea kuwa na kukua kila mwaka na kujenga taswira halisi ya maonyesho ya Afrika ya Mashariki kwa kuongezeka kwa washiriki wa kutoka ndani na nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mwaka huu tunatarajia kuwa na washiriki watakaoonyesha bidhaa zao ambao wanazidi 220 wa kutoka ndani na nje ya Afrika Mashariki, na tunatarajia yatatembelewa na watu wapatao 290,000. Na mwaka huu maonyesho haya yataanza tarehe 25 mwezi wa 8 na yataendelea hadi tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2017. Maonyesho haya tutayafanyia kwenye viwanja hivi hivi vya hapa Rock City Mall. Kazo. Tunatarajia kwenye maonyesho yetu kutakuwepo na bidhaa za kilimo, bidhaa za chakula na vinywaji, bidhaa za ngozi na nguo, bidhaa za viwandani, manufacturing products, tehama, information and communication technology, vifaa vya ujenzi, magari, matrakta, vifaa vya umeme, pembejeo za kilimo, chemicals and cosmetic, thamani za maofisini na majumbani, biashara ya huduma that tunaita kwa Kiingereza trading service, engineering products, mashine mbalimbali, handicrafts, bidhaa za usindikaji na bidhaa zinginezo zaidi. Tunapenda kuwakumbusha kwa wale watakaoshiriki kwenye maonyesho yetu kuwa TCCIA ingependa kuwajulisha kuwa taratibu na sheria zinazohusiana na mambo ya kodi, excise duty na VAT na ambazo zinasimamiwa na ofisi za TRA ni lazima zizingatiwe. Hizo taratibu ni kosa la kisheria. Kutakuwepo majadiliano ya kibiashara na mgeni rasmi. Tunatarajia mgeni rasmi kama haitabadilika aje waziri wa viwanda. Kama atakuja waziri wa viwanda, tungependa akutane na wafanyabiashara wa Mwanza waweze kujadiliana na kuulizana maswali ana kwa ana ambayo yanahusu swala ya biashara na swala la uwekezaji kwenye viwanda, ambayo tunafikiri ni fursa pekee kwa wafanyabiashara wetu wa mkoa wa Mwanza. Bidhaa ambazo hatutaziruhusu zionyeshwe katika maonyesho yetu ni bidhaa kama zifuatazo. Hatutaruhusu bidhaa kama silaha au milipuko, madawa ya kulevya. Vile vile hatutaruhusu masuala yanayohusiana na dini au siasa, kwa sababu TCCIA hatufungamani na siasa ya upande.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.